Ayuha nnasu ibadallah, akaendelea kuhusia al-Imam al-Uthaymin akasema, wadhikri bianwa'ih, na wahusia Waislamu watumie fursa ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja kufanya adhkar kwa sampuli zake. Na ameyasema hayo al-Imam rahimahullah kwa kujua kwake yaliyopo katika dhikrullah, yaliyopo katika dhikrullah. Ametaja hadith al-Imam Tirmidhi na al-Imam Ibn Majah kutoka kwa as-sahabiyu al-jalil Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu kwamba amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ala ukhbirukum bikhairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal-warqi wa khairin lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum qalu bala qala dhikru Allah ta'ala. Amesema Rasuli alayhi salatu wassalam katika hii hadith kuambia masahaba, kuwaonesha fadla za dhikri, akasema ala ukhbirukum bi khairi a'malikum, hivi nisikujuzeni nisikuambieni juu ya matendo yenu bora, wa azkaha inda malikikum, matakasifu mbele ya mfalme wenu, wa arfa'iha fi darajatikum, ambayo yatawainua nyinyi daraja, wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal warqi, hayo matendo ambayo mimi nitakujuzeni ni bora kwenu nyinyi kuliko kutoa sadaka dhahabu na fedha. Wa khairin lakum, hayo matendo ni bora zaidi kwenu nyinyi min an talqaw aduwakum, kuliko nyinyi mkakutana na maadui zenu katika uwanja wa mapambano kwenye jihad fi sabilillah, fatadribu a'naqahum, mkawakata shingo zao, wayadribu a'naqakum, na wakawakata shingo zenu. Nisiwaambieni hayo mambo? Qalu bala, wakasema kwa nini ya Rasulullah, tujuze. Akasema Rasuli alayhi salatu wassalam, dhikrullahi ta'ala, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko yote haya aliyoyataja alayhi salatu wassalam. Ndiyo maana al-Imam al-Uthaymin akatuhusia kwamba tufanye dhikri katika masiku haya, tukithirisha kufanya dhikr kwa aina zake. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mdhukuruni Allah kwa wingi ili mpate kufaulu. Anayetaka falah, anayetaka najah, falaha ina milango yake. Fa'atul buyuta min abwabiha, ziendeeni nyumba kupitia milango yake. Anayetaka falah, anayetaka saada fi dunya wal akhirah, alazimiane na dhikrullahi ta'ala. Anasema Allah subhana, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, na wanaume ambao wanakithirisha kumdhukuru Allah na wanawake ambao wanakithirisha kumdhukuru Allah, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala ameshawaandalia msamaha, kwa maana atawasamehe wenye kumdhukuru Allah. Ameshawaandalia msamaha wa ajran 'azima, na ujira uliokuwa mkubwa. Haya anasema Rabbuna, anasema Rabbuna ilahuna khaliquna, ambaye hakutuumba limujarradi aklin wa shurb, kwamba tuje tule na tunywe, bali ametuumba tuje tumdhukuru yeye subhanahu wa ta'ala.